Matatizo yanahusiana na watoto. Watoto mara nyingine wanatizamwa kwa macho ya husda, watoto wanatizamwa kwa macho mabaya. Unakuta watoto wanapata matatizo yafuatayo: wanakuwa kwanza si wasikivu, hawataki kheri, hawataki kusoma, hawataki kuswali. Mzazi mmoja ananishtakia mtoto wake mpaka imefikia stage ni mtoto wake kipenzi, anampenda, lakini anatamani hata amgawe, sijui serikalini au mpeleke jela au ampeleke wapi, kwa sababu mtoto hakanyiki, mtoto ana sauti ya juu, mtoto anapigana mpaka na baba yake, vitu kama hivi. Hii ni athari, watoto hao wanapatwa na hasad. Ukimwona mtoto wako si msikivu, mtoto wako hakanyiki, mtoto wako anatoka kwenye control, hataki mambo ya kheri. Mtoto huyu akipelekwa sehemu za tahfidhi anatoroka, akipelekwa shule hafiki, mpaka amebadilika, ni tofauti na wenzie, na we mzazi linakuumiza kichwa. Huyu mtoto lazima apate dua, kwa sababu jinsi unavyomwadhibu na jinsi unavyomchapa unaweza hata ukapata kesi ya kumuumiza. Sasa basi, mtoto wa mwenzetu ambaye alifanyiwa dua hii, lakini sambamba na hapo ni washauri wazazi kuhusiana na jambo la akika. Watoto fanyieni akika. Akika ni kinga dhidi ya macho, akika ni tiba kwa watoto. Lakini sambamba na hivyo, wale watoto wasiosikia au yule mtu ambaye mambo yake yamekwama dhidi ya mambo ya hasadi, kazi haziendi na watoto si wasikivu, watumie dawa hizi hapa tatu. Hizi dawa tatu: asihiriyu ashiqiyu bukhur, asihiriyu ashiqiyu massage, lakini pamoja na rujum kaini misar. Hii ni dawa ataoga tu mtoto kutwa mara moja. Hii ataoga asubuhi na jioni pamoja na kujifukiza kwa mvuke kama steaming. Lakini haya ni mafuta ambayo ni mukhallatun, yamechanganywa machanganyo mengi na yamefanyiwa kisomo pia. Haya apake mwili mzima insha Allah, hasa sehemu ya kichwa chake. Allah atampa ufahamu, atakuwa mtoto mutii, atakuwa mwenye kusikia kabisa, na zile tabia zile alizokuwa akizileta zitaondoka biidhnillah, kwa sababu nimejaribu kuzileta mbele yenu. Kuna baadhi ya watoto wamekuja, nikawashika vichwa, nikawaombea Mungu na nikawapa mizizi hii iliyokuwepo kwenye makopo, na Mwenyezi Mungu akawasaidia. Inshallah, popote ulipo tupo, hebu piga namba hizi. Jazakallah khair, ahsan aljaza. Ukinipigia namba hizi inshallah nitakuletea dawa hizi.